الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، nirudie tena kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi juu ya kumcha Allah Azza wa Jalla. Hakika katika wasia ambao Allah Azza wa Jalla amewahusia waja wake waliotangulia kama alivyotuhusia sisi ni pamoja na wasia wa kumcha yeye Allah. Anatuambia ndani ya Qur'an, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu kama tulivyowahusia nyinyi juu ya kumcha Allah Azza wa Jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, fa inna Allah Azza wa Jalla bihikmatihi faddala ba'd al-ayyam wash-shuhuri ala ba'd kama faddala ba'd al-amkinati ala ba'd. Tambueni kwamba Allah Azza wa Jalla kwa hikma zake na utashi wake amezifadhilisha baadhi ya siku zikawa bora kuliko nyingine, kama alivyoifadhilisha baadhi ya miezi ikawa bora kuliko mingine. Amewafadhilisha baadhi ya waja wakawa ni bora kuliko wengine, kama alivyowafadhilisha baadhi ya maeneo yakawa ni bora kuliko mengine. Huyu hapa mtu ni Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiye mbora katika mitume wa Allah Azza wa Jalla. Hii hapa siku ya Ijumaa ndiyo bora katika siku za wiki. Kitabu cha Allah Azza wa Jalla Al-Quran Al-Azim ndiyo bora ukilinganisha na vitabu vingine. Na Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Quran, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Na hakika tambua ewe Muhammad, tambueni enyi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba Allah Azza wa Jalla yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo, anaumba kitakacho, wa yakhtar, naye ndiye anayechagua, akakifanya hiki ni bora kuliko hiki, akakifadhilisha hiki juu ya hiki. Ma kana lahumul khiyara, si jambo ambalo liko kwenye khiari za waja wa Allah Azza wa Jalla, bali mfanyaji wa hili ni yeye pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, tambueni kwamba miongoni mwa miezi iliyofadhilishwa na Allah Azza wa Jalla kwa maneno yake ndani ya Qur'an na kwa ubainifu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na mwezi wa Rajab ambao tayari tuko ndani yake. Anasema Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an, Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liyuwati'u 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim. Hakika idadi ya miezi kwa Allah azza wa jalla ni miezi 12 tangu siku aliyoiumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 ipo miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Agizo la Allah azza wa jalla, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi minne. Katika hadithi iliyopokelewa na Abu Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadithu fi sahihaini عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها 4 حرم، ثلاث أو ثلاثة متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Mtume alayhi salatu wassalam anaitaja hiyo miezi minne mitukufu kwa majina yake. Anasema hakika zama zimezunguka kama ilivyo kawaida yake tangu siku ambayo Allah azza wa jalla ameiumba mbingu na ardhi. Miezi ni hii hii 12, siku ni hizi hizi 7, lakini katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Mitatu katika hiyo minne mitukufu inafuatana na mmoja unajitegemea. Ama hiyo mitatu akaitaja, ambayo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Waswahili wanasema mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Na mwezi wa nne katika hiyo miezi minne mitukufu ni mwezi wa Rajab, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ambao upo kati ya Jumada al-Akhira, mwezi uliopita, na Sha'ban, mwezi unaokuja. Hakika tunapouzungumzia mwezi mtukufu wa Rajab, zaidi ya kubainisha fadhila zake na hikma zake na yale yanayotakiwa kuyajua katika huu mwezi wa Rajab, lakini kadhalika ni tangazo kwamba mwezi wa Ramadhan hauko mbali nasi, na huenda katika hikma, wallahu ta'ala a'lam, akauweka mwezi huu karibu na mwezi wa Ramadhan ili Waislamu wafanye maandalizi kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wema waliotangulia ilikuwa unapofika mwezi wa Rajab tayari wameshachelewa kufanya maandalizi kabla ya Ramadhan, kwani tunasimuliwa katika hali zao annahum kanu yasaluna Allah azza wa jalla an yuballighahum Ramadhan qabla 6 ashhurin wa yasalunahu an yataqabbalahu minhum ba'da 6 ashhur au ba'dahu 6 ashhur. Wema waliotangulia miezi 6 kabla ya Ramadhan wanamuomba Allah azza wa jalla awafikishe Ramadhan, na miezi 6 tena baada ya Ramadhan wanamuomba Allah azza wa jalla ataqabbal mema walioyafanya katika mwezi wa Ramadhan. Ayuha almuslimuna ibadallah, imekuwa ni ada na mazoea kila inapoingia miezi mitukufu wazungumzaji kutumia fursa kwanza kuzikumbusha nafsi zao, lakini kadhalika kuwakumbusha Waislamu mambo gani ya kuzingatiwa katika misimu hii ambayo tunaamini ni misimu ya kheri, na ni mambo gani ya kuepukwa ambayo ukiyafanya dhambi yake inakuwa kubwa kwa Allah azza wa jalla. Lakini katika yote ambayo tutayasema kwenye mwezi wa Rajab sawia na miezi mingine mitukufu, watu wamegawanyika makundi mawili. Liko kundi ambalo dhahiri yake ni kupenda kheri, lakini wanakwenda kinyume na muongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabun annahum yuhsinuna sun'a. Hawa wamepotea pamoja na kazi kubwa wanayoifanya wakiamini kuwa wanafanya vyema, lakini madamu wamepingana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi wanachokifanya hakitaitwa wema. Lakini lipo kundi la pili, wale ambao mwezi wa Rajab unapowadia kwao ni sawa na miezi mingine. Maovu waliokuwa wanayafanya kabla ya Rajab wanaendelea nayo hata baada ya kuingia kwa mwezi wa Rajab. Kama vile mwezi huu hauna ubora wowote na fadhila zozote mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini ahlu sunna wal jamaa wako baina ya hawa na hawa, wanayafanya ya kheri yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo wanakanyika na shari kama alivyoelekeza Allah azza wa jalla. Katika maelekezo ya Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an kuhusiana na miezi hii minne ukiwemo mwezi wa Rajab, Allah anatuambia baada ya kuitaja miezi minne, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika hii miezi minne msizidhulumu nafsi zenu. Bimaana msiache kufanya taa zilizowajibishwa, kwani kuacha kufanya taa ni dhulma. Kadhalika msiendee maasiya yaliyoharamishwa, kwani kufanya hivyo kadhalika ni dhulma. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anatuambia, khassa Allahu min shuhuri al-am arba'ata ashhurin, Allah azza wa jalla ameipa umaalum miezi minne kati ya miezi 12 ya mwaka. Faja'alahunna huruman wa 'azzama hurumatihin, akaifanya kuwa ni mitukufu na akaufanya ukubwa utukufu wake. Waja'ala dhanba fihinna wal 'amala as-saliha wal ajra a'zam. Lakini pia tutambue katika hii miezi mitukufu Allah azza wa jalla, dhambi inayofanywa kwenye kipindi hiki ubaya wake ni mkubwa, kama ambavyo kheri inayofanywa katika kipindi hiki thawabu zake ni nyingi. Lakini cha kuzingatia, kheri yoyote ili iwe kheri ni lazima iwe imethibiti imma ndani ya Qur'an au katika sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lianna an-nasa mahma kanu harisina ala alkhair lan yasbiqu sahabata rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu wawe wakereketwa wa khairi watakavyokuwa, wawe wapenzi wa khairi watakavyokuwa, hawawezi kuwashinda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na muongozo bora ni muongozo wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukidhaniana kheri katika mlango wa kupenda kheri, wapo baadhi ya watu wameanzisha baadhi ya ibada katika mwezi wa Rajab ambazo hazijafundishwa kwa umaalumu huo na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na miongoni mwa hizo ibada ni takhsisu shahri Rajabin bisiyam. Watu kuna funga maalumu wanafunga katika huu mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab hauna funga yoyote ambayo inakuwa ni funga maalum kwa ajili ya mwezi huo tu, haipo katika miezi mingine. Funga maalumu kwa ajili ya mwezi wa Rajabu haipo. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, imethibiti kwamba katika mwezi wa Rajab miongoni mwa mambo aliyokuwa anayafanya, inawezekana anaandaa chakula alafu anawaalika baadhi ya watu waje wale hicho chakula, wakijizuia, wakikataa kula kwa sababu amefunga, anawachapa mikono yao, alafu anawaambia kulu fa innama huwa shahrun tu'adhimuhu aljahiliya, jamani kuleni, kwani mwezi wa Rajab kwa staili hii ulikuwa unatukuzwa na wale ambao hawakuwa Waislamu. Hii haina maana kwamba haifai kufunga Katika mwezi wa Rajab funga labda za siku nyeupe au Jumatatu au funga zozote za sunna zilizothibiti kama ambavyo zipo katika miezi mingine, sunna hizo zipo kadhalika katika mwezi wa Rajab. Gogoro ni funga maalum zilizowekwa katika mwezi wa Rajabu pekee ambazo hazipo katika miezi mingine. Funga za sampuli hiyo hazijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala ana maneno mafupi baada ya kupekenyua na kufanya research na kuziangalia hadithi zote zinazozungumzia kufunga katika mwezi wa Rajab na fadhila za kufunga katika mwezi wa Rajab, akaja na hitimisho hili akasema, wa amma saumu shahri Rajab, ama kufunga mwezi wa Rajabu bikhususihi, kwa umaalumu wake, kwamba hii ni funga maalum ipo katika mwezi wa Rajabu tu. Qala fa ahadithuha kulluha dhaifa bal mawdu'a, hadithi zote zinazozungumzia suala la kufunga funga maalum katika mwezi wa Rajab ni dhaifu, bali ni zaidi ya dhaifu, ni hadithi za uongo. Walam ya'tamid alulama ala shay'in min dhalik, na hakuna hadithi yoyote ambayo wanachuoni wameitegemea, wameifanya nguzo, wameifanya hoja. Walaysat mimma yasluhu fil fadail, lakini kadhalika hadithi hizo si miongoni mwa zile hadithi ambazo angalau zinaweza kutumika katika kubainisha fadhila za ibada fulani au khairi fulani, bal hiya min almawdu'at almakdhubat, bali ni katika hadithi za uongo alizosingiziwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na siku zote wanachuoni wa ahlus sunnati wal jamaa kuna kauli wanaitumia inasema, fil ahadithi sahiha ghunyatun anil ahadithi dhaifa, hadithi zilizothibiti zinatosha kabisa, wala hakuna hitajio la kutafuta tafuta hadithi dhaifu. Kama wewe una hirsi ya kufunga, kama una pupa ya kufunga, na Muislamu anatakiwa kuwa hivyo, kuna funga nyingi zilizothibiti katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna yaumul khamis wa yaumul ithnain, kuna ayyamul bid, kuna siyamu nabiyillahi Daud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawma, anafunga siku moja anaruka siku moja. Kama una kawaida ya kufunga funga hiyo, ruhusa kufunga hata katika mwezi wa Rajab. Lakini mwezi wa Rajabu usiupe mzigo wa funga, usiupe mzigo wa saumu ambazo hatujafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan hamda والشكر لله شكرا شكرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، kwa mara nyingine tena naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika katika zawadi nzuri za kwenda nazo mbele ya Allah azza wa jalla ni pamoja na zawadi ya uchamungu. Qala Allah tabaraka wa taala, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Watakaofaulu duniani na akhira ni wale waliojipamba na sifa ya uchamungu. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika yale ambayo yamezushwa ndani ya mwezi wa Rajab ili kuwahamasisha watu wafanye kheri, na miongoni mwa hizo kheri ni kheri ambazo hazijathibiti, ni baadhi ya maneno yaliyoegemezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakika kuna umuhimu wa kuzinduana na kupeana tambihi. Ni siku chache tu tangu mwezi wa Rajab umeingia, lakini tayari kuna meseji za ovyo ovyo zinaenea kwa kasi ambazo zinabainisha fadhila za mwezi wa Rajab, na nyingi katika hizo message ni meseji batili. Ukisema subhanallah alazim wa bihamdihi, sijui rabbu kulli shay, rabbu madha wa madha, Allah anakusamehe madhambi yako walau kana mithlu zabadil bahri, na utaingia firdausi kabla ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kadhibun, huu wote ni uongo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunatakiwa tuwe na tahadhari. Naam, Muislamu anatakiwa apende kheri, na unapoitambua kheri mshirikishe mwenzako aijue. Lakini kwa kuwa majambazi ni wengi katika mlango huu na msimu huu, ukiona meseji huna uhakika nayo, ujumbe huna uhakika nao kuhusiana na fadhila za mwezi wa Rajab, angalau uthibitishe kabla huja usambaza. Kinyume na hivyo, huenda ukasambaza huo ujumbe kwa nia kwamba unasambaza kheri, kumbe unasambaza shari. Huenda ukasambaza ujumbe kwa nia kwamba unasambaza sunna, kumbe unasambaza bid'a. Niwatajie hadithi tatu kwa mukhtasar, miongoni mwa zile ambazo zinasikika sana, lakini uhakika si maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi ya kwanza, unapoingia tu mwezi wa Rajab, kuna dua tunaisikia, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Hii ni dua, lakini si katika dua zilizothibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba eti ulikuwa unapoingia mwezi wa Rajab Rasulullah alayhi salatu wassalam alikuwa anaomba dua hii. Hilo halipo. Lakini tuelewane, ukiomba kama dua ya kawaida hakuna ubaya, hakuna katazo. Lakini kuwa mtume aliomba dua hii mwanzo wa mwezi wa Rajab si katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma barik lana fi Rajab, ewe Allah tubariki katika mwezi wa Rajab, wa Sha'ban, na utubariki katika mwezi wa Sha'ban, wa ballighna Ramadan, na utufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Dua nzuri, lakini ibaki kama dua, isibaki kuwa ni dua iliyofundishwa na mtume au iliyokuwa inasomwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini miongoni mwa hadithi zinazosambazwa na ni hadithi za uongo, min almawdu'ati walmanakir, eti Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema Rajab shahrullah wa Sha'ban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Hadithun makdhubun ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini maana haya maneno? Rajabu ni mwezi wa Allah, Sha'ban ni mwezi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Ramadhan ni mwezi wa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya maneno ni batili, laysa min kalami rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi shay. Zaidi ya hapo, watu wameupa fadhila mwezi wa Rajab kwa kutengeza hadithi mbovu kushinda fadhila za mwezi wa Ramadhan au miezi yote. Kuna hadithi yao ya uongo inasema hivi: fadlu shahri Rajab ala sairi shuhuri ka fadli Ramadhan ala sairi shuhur, wa fadli Rajab au wa fadli dhikri fi Rajab ka fadli alquran ala sairi aladhkar. Au kama wanavyosema wenyewe kwamba ubora wa mwezi wa Rajab ni kama ubora wa mwezi wa Ramadhani ukilinganisha na miezi mingine, na ubora wa dhikr ndani ya mwezi wa Rajab ni sawa na ubora wa kusoma Qur'ani ukilinganisha na dhikri nyingine. Hii hadithi ni hadithi ya uongo. Naam, ukiangalia hizi hadithi zote ambazo nimezitaja kama mfano na nyingine nyingi mnazozijua, ukiangalia lengo kama vile zuri, Hivi hawa watu wanataka nini zaidi ya kuwahamasisha Waislamu wafanye kheri? Kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo, hata kama nia yako ni nzuri, lakini ubaya upo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Aliwahi kusema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atanidanganyia mimi kwa makusudi, basi ajiandalie makazi yake motoni. Kuna bwana mmoja anaitwa Nuh ibn Abi Maryam, aliishi zama hizo. Huyu bwana ni maarufu katika watungaji wa hadithi za uongo. Ilifika wakati akatunga hadithi 114 biadadi suwari alquran, kwa idadi ya sura za Quran. Na taban hadithi hizo ilikuwa kila sura moja ameiwekea hadithi moja. Suratul Fatiha ina hadithi yake, Suratul Baqara ina hadithi yake, wa hakadha mpaka Suratul Nas. Hizi hadithi zilikuwa zinazungumzia nini? Fadhila za kusoma Quran sura moja baada ya nyingine. Bimaana atakayesoma Suratul Fatiha ana kadha wa kadha katika malipo, hadithi zake za uongo. Atakayesoma Suratul Baqara ana kadha wa kadha katika malipo. Atakayesoma Suratul Jinni ana hivi na hivi katika malipo. Akatiwa mikononi na Khalifatul Muslimin baada ya hadithi zake za uongo kuenea na kubainika kwamba hizi hadithi ni za uongo na mtungaji ni fulani. Jamani, unaweza ukajiuliza kuna ubaya gani? Si anahamasisha watu wasome Qur'an. Akaulizwa na khalifa, hivi ni kwa nini umekuwa jasiri mpaka unamsingizia uongo bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Huyu bwana akasema, raaitu an-nasa ishtaghlu bifiqhi Abi Hanifa wa maghazi Ibn Ishaq, nimeona watu wameshughulishwa sana na kusoma fiqhi ya Abu Hanifa, historia iliyoandikwa na Ibn Ishaq, wameitupa Qur'an, wameiacha Qur'an. Kwa hiyo mimi nikaona nitengeneze hadithi zinazozungumzia fadhila za Qur'an na kila sura niitengenezee hadithi yake. Nimeona hivyo tu kwa nia njema, kwani kuna kosa gani ya Amir al-Mu'minin? Na kweli mashallah watu wanaisoma Qur'an. Akaambiwa kosa lipo kwa sababu umemsingizia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumsingizia mtume ni dhambi iliyobayana pale inapokuwa kwa makusudi. Ndiyo maana akaahidi mtu wa sampuli hii aandae makazi yake motoni, bimaana moto unamsubiri. Kwa hiyo tuwe na pupa katika kutafuta usahihi kwenye mambo kama tulivyo na pupa katika kuyaendea mambo ya kheri. Hakika miongoni mwa wale ambao watakuja kula hasara siku ya Kiyama ni wale waliopambana kufanya mambo wakiamini kwamba ni mambo ya kheri, mpaka migongo yao imepinda, umri wao umeenda, nywele zao zimejaa mvi, halafu inakuja kubainika waliokuwa wanayafanya yanapingana kabisa na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakika hawa watakula hasara, na hasara kubwa ni siku ya Kiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, ya kusemwa ni mengi kuhusiana na mwezi wa Rajab, lakini khutba hii iwe kama ufunguo wa kutuzindua kwamba hivi sasa tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Utafuata mwezi wa Shaaban, hatimaye tutampokea mgeni kipenzi, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupitishe vizuri kwenye misimu hii, hatimaye tuingie katika msimu wa mwezi wa Ramadhan salama salmini. La kuhitimisha kabla ya kufunga khutba, wapo wenye madeni ya baadhi ya siku kwenye Ramadhani iliyopita au Ramadhani kadhaa zilizopita, hasa kina mama. Kengele tayari imegongwa, kipenga kimepulizwa, tangazo limetolewa, mwezi wa Ramadhan unawadia. Ni kipindi kidogo kilichosalia, wastani wa mwezi na siku kadhaa, 25 hivi, bimaana kama siku 55. Kwa hiyo kwa yule ambaye anadaiwa, hata kama ni siku moja, mbili, tatu, bali wengine mwezi, wengine zaidi ya mwezi, kama uwezo wa kulipa hizo siku anazodaiwa wanao hivi sasa, waanze kujipinda, wapunguze madeni wanayodaiwa katika funga za mwezi wa Ramadhan. Fa inna daina Allahi ahaqqu bilqada, hakika deni unalodaiwa na Allah azza wa jalla Nalo lina haki zaidi kulipwa. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atupe taufiki ya kufanya kheri katika msimu huu wa mwezi wa Rajab na misimu yote. Allah tuepushe na shari katika mwezi huu wa Rajab na miezi yote ya mwaka mzima. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla aturuzuku mwisho mwema. Waliotangulia mbele ya haki miongoni mwetu, Allah warahamu, ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya Janna. Na wale walio hai miongoni mwetu katika wale wenye matatizo, Allah awafanyie wepesi, awaondoshee matatizo yao. Wenye maradhi Allah awape afya, awaondolee maradhi yao. Waliogubikwa na zahma mbalimbali za kidunia, Allah waondoshee zahma. Hakika yeye ni mweza na kila zito kwake huwa ni jepesi. Ibadallah, Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkami at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على Muhammadyn وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.